Katika makazi ya balozi wa Uingereza hapa nchini, wadau mbalimbali wa sekta ya elimu wakiwa wamekutana kutafakari siku ya kimataifa ya mtoto wa kike. Ujumbe wa waziri wa elimu, sayansi na teknolojia ni kuwa suala la teknolojia ya kidijitali ni kwa wote, ingawa watoto wa kike wana changamoto zaidi.
Kwanza kabisa ningependa kuanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kwa kutuwezesha kukutana kwenye siku hii muhimu, siku ya maadhimisho ya kimataifa ya mtoto wa kike. Nani kama mtoto wa kike? Kwa kweli nakushukuru sana Mheshimiwa Balozi kwa kuandaa hafla hii, lakini pia kwa kunialika na mimi niweze kujumuika nanyi katika shughuli hii muhimu. Lakini pia ninawashukuru wageni wenzangu waalikwa ambao nanyi mmeona umuhimu wa kuja kushiriki maadhimisho ya siku ya kimataifa ya mtoto wa kike. Hakika mmeipa siku hii umuhimu wa kipekee kuonyesha kwamba sisi wote kwa pamoja tuna dhamira ya dhati ya kupigania haki za mtoto na kuhakikisha kwamba tunaleta mabadiliko katika nchi yetu ya Tanzania na dunia kwa ujumla, kuonyesha kwamba wanawake na mtoto wa kike ana nafasi ya kushiriki kikamilifu katika maendeleo katika nyanja zote. Haki sawa watoto wote kwenye teknolojia ya kidijitali ili waweze kuitumia kwa maendeleo na ustawi wa jamii kwa ujumla. Kwa hiyo swala la teknolojia ya kidijitali ni kwa wote, watoto wa kike na watoto wa kiume. Lakini kama ambavyo tumesikia kwenye takwimu ambazo zimetolewa, watoto wa kike wanakuwa wako nyuma. Kwanza ukiangalia hata umiliki wa simu janja, watoto wa kiume wanamiliki kwa asilimia 20 zaidi ya watoto wa kike. Lakini pia hata ile kuweza kupata mtandao, watoto wa kike wanakuwa wako nyuma zaidi. Kwa hiyo katika maadhimisho ya mwaka huu ni vema tukakumbushana kuendelea kuchukua hatua za maksudi ili kuhakikisha kuwa mtoto wa kike, bila kusahau mtoto wa kike mwenye mahitaji maalum. Maana tunazungumzia watoto wote, tunazungumzia elimu jumuishi na tunazungumzia dunia ya kidijitali kwa wote. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba mtoto wa kike, lakini tusisahau mtoto wa kike mwenye mahitaji maalumu, naye wote tushiriki kikamilifu kwenye ulimwengu wa kidijitali. Kwa kufanya hivyo, itasaidia watoto wa kike wengi zaidi kuwa na uwezo na uelewa wa matumizi ya mifumo ya kidijitali na hivyo kuwawezesha kupata taarifa sahihi za kutambua haki zao kwa urahisi. Pia itawawezesha kuendana na matumizi ya teknolojia katika nyanja mbalimbali za kijamii, kielimu na kiuchumi. Ndugu washiriki, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan inaendelea kuchukua hatua mbalimbali za kuhakikisha kwamba tunalinda haki za mtoto wa kike kwa ajili ya ustawi wao na kumwezesha kufikia malengo yake kielimu, kiuchumi na kijamii, na kuhakikisha pia anaingia katika ulimwengu wa kidijitali. Kupitia mradi wa kuimarisha elimu ya sekondari, tunakwenda kujenga shule maalum kwa ajili ya watoto wa kike. Shule moja kwa kila mkoa. Tutajenga shule 26, lakini kwa kuanzia tayari tuna fedha kwa ajili ya shule 10 za sekondari za kike zenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 1000 kila shule, na ni shule za bweni na ni shule ambazo zinasisitiza masomo ya sayansi ili kuongeza ushiriki wa watoto wa kike katika masuala ya sayansi, teknolojia na masuala ya kidijitali. Asante sana serikali ya Uingereza, nanyi katika kapu hili la mama mmeongeza fedha ambazo tunakwenda kuimarisha elimu katika mikoa 9 ya Tanzania. Tunaamini kwamba huo ni mwanzo, lakini mtaendelea kumuunga mkono Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye hakika ameonyesha njia ndani ya miezi 6, amefanya mambo makubwa na tayari mpaka kufika Juni 2022 tunatarajia yale mambo makubwa ambayo yaliainishwa katika uzinduzi wa kampeni ya maendeleo kwa ustawi wa taifa Na mapambano dhidi ya Uviko 19 yakitekelezwa, naamini kabisa tutakuwa tumeboresha kwa kiasi kikubwa sekta za elimu, afya na huduma kwa jamii kwa ujumla wake. Kwa hiyo naomba niwashukuru tena washiriki wenzangu wote ambao mmefika katika hafla hii, na niseme kwamba kwa pamoja tunaweza na tunaweza kumwezesha mtoto wa kike kufikia malengo yake, ikiwemo kufikia na kufurahia ulimwengu wa kidijitali. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki wote. Asante sana.
Balozi wa Uingereza David Concar amesema kuwekeza kwa mtoto wa kike sio tu kitu sahihi bali ni kitu chenye ufanisi, na mpango wa Uingereza ni kuwezesha zaidi katika elimu, hasa elimu ya kidijitali.
That investing in and empowering girls isn't just the right thing to do, it's the effective thing to do. And it's effective not just for girls, but for everyone else. Now, this year's theme, and it's on the banner behind me, Digital Generation, Our Generation, acknowledges and reminds us that access to the online digital world and the skills needed to navigate that world are increasingly crucial. If you want to play your role in the world, if you want to enjoy your full rights and access to everything that's going, you need that digital access. You need to be part of that online world. Unfortunately, though, that access is not yet inclusive globally, and indeed there is a significant access gap, with access being greater for boys and men than it is for girls and women. Yesterday I was looking into this a bit more, and I found a recently published study by the World Wide Web Foundation and Alliance for Affordable Internet Access. And this study looked at 32 low and lower middle income countries, including Tanzania. And it found that girls and women are disproportionately excluded from access to the internet. On average, across all of these countries, a third of women were connected, compared with almost half of men. That's a really big gap. And that gap, that digital divide, if you like, has not improved much since 2011. Now, if you pause and think about the transformational advantages that you get from having online access.
Katika hotuba yake Mheshimiwa Balozi amesema kwamba serikali ya Uingereza imeongeza paundi milioni 55 kupitia kwa waziri mkuu wa nchi hiyo. Kwa hiyo tunaona katika ulimwengu kote kwenye sekta ya elimu tayari walikuwa wameshawekeza paundi milioni 400, lakini sasa wameongeza 155. Kwa hiyo tunaona kwamba serikali kupitia Boris Johnson nayo inawekeza kwenye mfumo wa elimu, mfumo wa mtoto wa kike duniani apate elimu. Kwa hiyo ni kitu ambacho machache ambayo alikuwa amewekwa kwenye hotuba yake. Mengine ambayo alikuwa amezungumzia, nadhani Mheshimiwa Waziri ameshagusa, sitafanya tena kurudia kuokoa muda. Asanteni sana, haya ni machache na nimeleta hapa kwa sababu tunapokwenda kwenye mjadala ambao tutaelekea baada ya hapo, ni vema tuwe tunayatambua hayo. The reason I interpreted this few data.
Mabinti nao wakawa na maombi na wito kwa wadau, akiwemo Mwanahamisi ambaye amepata mtoto kabla ya kumaliza shule.
Kwa wale wasichana wenzetu ambao wako nje ya mfumo wa elimu na ambao serikali inawawekea utaratibu mzuri wa wao kuendelea kujifunza kupitia mfumo wa njia mbadala, ni dhahiri kuwa uwepo wa mfumo mzuri wa kidijitali utakaoambatana na miundombinu mingine utawezesha kuendelea kupata haki yao ya kupata elimu na kufikia ndoto zao. Matumizi chanya ya dijitali yanaweza kutumika kama nyenzo ya kusaidia kupambana na kutokomeza mila na desturi zenye madhara katika jamii yetu.
Sikuweza kumaliza form 4 kwa ajili ya kupata mimba kwa bahati mbaya. Nashukuru shirika la Camfed limeweza kunifadhili tena kwa mara ya pili kuweza kuendelea na masomo ili kuweza kufanikisha malengo yangu. Somea fani ya ushonaji kwa kipindi cha miaka 2 na pia sikukata tamaa. Nasoma masomo ya sekondari ili kuweza kutimiza malengo yangu.
Mshauri wa elimu Kutoka ubalozi wa Uingereza, Lionel Busingu amesema mradi wa elimu bora umepanga kuboresha zaidi maendeleo ya elimu nchini.
Kama mlivyosikia kwenye hotuba ya waziri, mradi ni milioni paundi milioni 110, 15, na huko utaenda kwa miaka 6. Na katika miaka hiyo 6 sio kwamba utaangalia kipengele kimoja, kuna vipengele zaidi ya 4 kujaribu katika vyuo vya elimu, elimu walimu, katika halmashauri, lakini kuangalia watoto wenye mahitaji maalum utakuwa ni sehemu yao, na kuangalia sehemu zingine ambazo kuna vipaumbele kwa ajili ya mtoto wa kike, vitu vya kufanya kuhakikisha kwamba wanafika mashuleni, na wanapokuwa mashuleni wanakaa shuleni wanajifunza. Jambo la muhimu sana kwa sababu wanatakiwa wajifunze, lakini wakiwa wanajifunza hasa katika shule ya msingi, kuhakikisha kwamba wana uwezo wa kuweza kuingia sekondari. Na nimesikia waziri ametamka kwamba kuna mradi wa kuendeleza elimu, kuinua ubora wa elimu katika sekondari. Kwa hivyo lengo letu sisi ni kuwajengea msingi wanapokuwa katika shule za primary, alafu wao wakishapata ubora huo na kipata ule uwezo, wanapoingia sekondari tayari wamejiandaa kusoma, wamejiandaa kuendelea na masomo ya sekondari, lakini vile vile kwamba wanapokuwa huko watasurvive. Kwa sababu wengine nadhani tumegundua kwamba kuna tafiti ambazo zinaonyesha kwamba watoto wakati mwingine sio kwamba hawana uwezo wa kusoma, watoto wa kike sio kwamba hawana uwezo wa kusoma au kujifunza, lakini wanapokuwa kule mazingira yanakuwa tofauti, na kwa sababu wengine anakuwa hajajiandaa kisaikolojia, basi kuna mambo mengi ambayo anakutana nayo, ambayo anakumbana nayo yanawafanya anaacha shule. Kwa hiyo sasa sisi tumeamua kwamba tujenge huo msingi, tuwajengee uwezo kusudi wanapoingia sekondari, wanapokuwa primary kwanza wanajifunza, wanakuwa mpata msingi imara, alafu tunawaandaa kisaikolojia, kijamii kwa ajili ya kwenda kukabiliana na shule ya sekondari na masomo ya shule ya sekondari.
Mojawapo ya vipaumbele vya elimu Tanzania ni elimu ya mtandao na pia ni kutoa stadi za karne ya 21 kwa wanafunzi wote. Na British Council Tanzania tuna furaha kwamba tunashirikiana na serikali kutoa mafunzo kwa walimu, mafunzo ya stadi za karne ya 21 kama vile critical thinking, problem solving na mambo ya digital literacy. Lakini pia tunajengea uwezo walimu mashuleni, wakuu wa elimu mashuleni na walimu madarasani, jinsi ya kumlinda mtoto wa kike hasa kwenye matumizi ya elimu ya kimtandao. Tunawafundisha walimu ni jinsi gani ya ku set controls na jinsi gani wanaweza kuwasaidia watoto wa kike kupata elimu bora, lakini pia wapate ulinzi pale wanapotumia elimu ya mtandao. Lakini pia British Council pamoja na kushirikiana na kupata pesa kutoka serikali ya Uingereza tumeweza kufadhili wanawake zaidi ya 224 kwenda kupata elimu ya mafunzo ya juu nchini Uingereza ndani ya miaka 3 iliyopita. Lakini pia mwaka huu tumeanzisha mradi mpya unaitwa Future Women Leaders, ambapo tunajengea uwezo watoto wa kike kwenda kuwa viongozi bora hapo baadaye.
Mkurugenzi mtendaji wa Haki Elimu Dr. John Kalage akisisitiza katika mabadiliko ya baadhi ya sera.
Kuna gap kati ya watoto wa kike na watoto wa kiume. Na ni hii kwa sababu kwamba kuna vikwazo vingi ambavyo vinafanya kwamba watoto wa kike wasipate fursa sawa ya kielimu, ambayo ndio inaweza ikawafanya kwamba huu ulimwengu wa kidijitali uwe ulimwengu wao. Tunaona kwamba kwa mfano ukiangalia kuna taarifa ambayo ilitolewa hivi karibuni inaonyesha kwamba ulimwenguni kote kati ya watu ambao kwenye nchi 30 ambao utafiti ulifanyika, kati ya watu ambao wana access kwenye digital au kwenye ulimwengu wa kidijitali, wanawake ni 1 ya 3. Na kwa Tanzania hali ni zaidi zaidi, gender gap iko. Kwa mfano, usipokuwa na usawa wa kielimu, hata fursa za kidijitali haziwezi kuwa sawa. Tunaona watoto wetu wa kike wengi wanaishia njiani, hawapati fursa ya kuendelea na masomo ya kiume. Ukiangalia kwa mfano transition rate ya watoto wa kike kutoka elimu ya msingi kwenda sekondari ni 1 kwa 2. Kwa hiyo kwa maana nyingine ni kwamba kila watoto wa kiume wawili wanaoendelea na masomo ya sekondari kuna mtoto mmoja wa kike. Sasa ili uweze kupata fursa za kidijitali ni lazima upate elimu. Na viko vikwazo vingi ambavyo vinasababisha kutokuwa na usawa wa kijinsia kwa watoto wa kike na wa kiume kwenye mfumo wa elimu. Viko vikwazo vya kijamii, viko vikwazo vya kimazingira, viko vikwazo vya kisheria, lakini viko vikwazo vya kiuchumi.
Serikali ya Uingereza imetoa bilioni 300 ambazo zinaboresha elimu kwa mradi wa elimu bora ambao utakuwa mradi wa miaka 6.